Uhuru Kenyatta oye! Geita oye! Tanzania oye! Sasa kwa niaba yenu nimuombe Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekanyaga leo hapa kwenye uwanja wa Chato aje azungumze na ninyi, kwa sababu mmemsubiri kuanzia asubuhi na sasa hivi yupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Uhuru, uwanja ni wako. Karibu sana Mheshimiwa.
Makofi mengi na vigelegele wanachato sasa, wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akienda sasa kuzungumza na Watanzania wanachato na wanageita.
Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta sasa anakuja kusalimia wananchi wa Chato ambao wamekuja hapa.
Asante.
Haya,
Tumsikilize.
mwenzangu na sana ndugu yangu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, viongozi wote, wananchi wa Chato, Geita, wa Tanzania, wajirani wetu, hamjambo nyote? Hamjambo tena jameni. Mimi kwanza nataka kusema niko na furaha tele kuwa kati yenu hapa siku ya leo. Wakati tumeshuka kwa ndege, nimemwambia ndugu yangu, mimi ndiyo rais wa kwanza wa nchi ya nje kukanyanga Chato. Na nikamwambia nashukuru mwaliko wake. Nikiwa hapa siku ya leo, kwanza kama rais wa nchi jirani, nchi ndugu na Tanzania, lakini leo ya muhimu sana kwa sababu tutakuja safari ya kirasmi. Leo ya muhimu sana nimekanyanga hapa kwenu kama ndugu na rafiki wa rais wenu Mheshimiwa Magufuli. Na tuko hapa kwa sababu wa uhusiano wetu mwema, kwanza kama marais, lakini pia kama nchi jirani. Mungu alituambia ya kwamba waweza uchague rafiki, lakini huwezi uchague jirani. Jirani ni yule Mungu alikupatia. Lakini hakuna kitu ya furaha kama kuwa una jirani umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia huyo jirani ni rafiki. Na ndipo tuko hapa kuimarisha huo urafiki. Ndio tuko hapa kusisitiza ya kwamba mataifa yetu mawili ni mataifa ambayo yamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa rutuba mingi, mali ni mingi. Tuko na wananchi wema, tuko na wananchi ambao wanajuana, twazungumza lugha moja. Kutoka hapa ukiwa ni Hispania, watu wanaongea lugha moja ya kinyumbani na ya kitaifa. Uende ufike Namanga, hawa ni majirani kwa lugha ya kinyumbani na ya kitaifa. Ufike upande kule ya pwani, hawa pia ni ndugu, upande ya mpaka wa Taveta na upande ya chini, lugha moja, jamii moja. Sasa kweli mtu akijaribu kututenganisha anaweza kweli? Aweza kututenganisha sisi kweli? Hawezi. Na ndipo sisi kama Watoto wa Afrika Mashariki, twasema yastahili tuwe haswa sisi kama viongozi kufanya yote ambaye twaweza kuhakikisha ya kwamba tumeondoa vikwazo vyote ambavyo vyazuia watu wetu kutembeleana, kufanya biashara pamoja, kuoana. Wajua njia ya kumaliza ukabila na mipaka ni watu waoane. Ndio mtoto akizaliwa hajui kwao ni Tanzania, ni Kenya, ni Chato, ni Isibania, yeye anajiona tu ni mwana wa East Africa. Pahali popote anatembea ako na mashemeji. Si ni namna hiyo? Na hiyo ndiyo njia ya kumaliza ukabila na mambo mengine ambayo inatugawanya. Na ndipo sisi, na haswa mimi kama kiongozi wa Kenya, nimesema kama kuna kitu ningependa mimi nione mbele ya wakati wangu uishi, ni sisi wana East Africa tukiwa kitu kimoja. Ndipo nasema mtasikia, unajua wanasiasa shida yao, wengine wanaongea bila kufikiria. Mtu anajiona pahali ameishi hajatoka kijiji yake hapo, anafikiri hiyo ndiyo mwisho ya dunia. Na unasikia wengine wanaropoka ropoka huko kuongea mambo ambaye hayapo. Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi kufanya biashara Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi tembea Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania hawezi aende akatafute bibi Kenya? Yawezekana kweli? Na vile vile huwezi uzuie Mkenya kuja Tanzania afanye biashara yake. Huwezi uzuie Mkenya akuje atembelee jirani na rafiki yake. Huwezi kumzuia Mkenya akiwa ameona mtoto hapa Chato akuje hapa amnogolezee kidogo kidogo. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivi? Na hiyo ndio East Africa ambaye sisi twataka. Sio East Africa ya watu ambao wanafikira ndogo za zamani, za kikabila, za ujinga. Sisi twataka East Africa ya watu ambao wana maono ya mbele, ambao wanajua ya kwamba Kenya ikitajirika, Tanzania imetajirika. Tanzania ikitajirika, Kenya imetajirika. Watu ambao hawana mambo ya kugawanya watu kwa mambo madogo madogo ambayo haisaidii. Na ndipo tukasema yastahili tusiwe tu tuwatembeleana ati kwa sababu ya mambo ya kirasmi. Ya kirasmi ipo, lakini leo mimi nataka kwenda kukula samaki kwake nyumbani, nione hiyo inaingia namna gani, na tupige story kama marafiki. Ndio tukikutana kirasmi mambo yanaenda smooth, hakuna mambo mingi, eh? Si ni namna hiyo? Au nyinyi mwaonaje wenzangu? Si hivyo ndivyo yastahili? Juzi tumechapana kule Cairo. Kila mtu na timu yake. Harambee Stars na Taifa Stars ndio wao huko. Nafikiri siku hiyo hakuna mtu alilala. Lakini hiyo ndio hali ya michezo jameni. Tulishindana. Safari hii Kenya ikagonga Taifa. Lakini jameni, hata nyinyi mlifaidika wakati mlicheza Senegali, nyinyi mlichapwa 2, sisi tulichapwa 3.
Kwa hivyo ni tujikakamue sasa, turudi uwanjani sasa. Mashindano hatutaki tuwe tumeondolewa round 1. Wacha tuende finali. Mchezo mwingine tukienda kwa final ni Kenya na Tanzania. Ndio Tanzania ikishinda, Kenya imeshinda. Si ni namna hiyo? Kenya ikishinda, Tanzania imeshinda. Kwa sababu marafiki mambo yao yaenda hivyo. Kwa hivyo mimi nataka kumpongeza ndugu yangu Mheshimiwa Rais kwa kazi njema ambayo anaendelea kufanyia Watanzania. Uchumi tunaona waendelea kuboreka, tunaendelea kuona mambo kama airport hii ambayo amejenga hapa, na hii msione tu ni hivyo. Airport ikiwa biashara yafuata, kwa sababu wawekezaji wataona hii waseme basi hapo kuna airport, kuna maji, kuna stima, viwanda vitafuata, vijana wapate kazi, waweze kupelekea mama kanyama na samaki kidogo jioni. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na ndipo tuwasema tupunguze siasa, tujipange kwa maendeleo. Kwa sababu siasa, sisi ni nchi demokrasia. Siasa wakati wake utafika. Na lakini sio kusema ya kwamba siasa ni tuanzane naye kutoka asubuhi